Wewe upite. Endelea na safari zako.
Nipo hapa nakusubiri na maongezi na wewe.
Sasa una maongezi na mimi napatikana upafahamu au?
Hebu punguza kelele, nimekwambia nina maongezi na wewe. Vipi babu? Hebu. Kwa hiyo kwa hali hiyo we baba wewe umekaa hapo unajizungusha umeshikilia ukuta mpaka nyumba ya watu inataka kusogea. Eh? Kishimo hamna. Kwa hali hiyo hivyo videmu vyako unavifikisha wewe safari ya Kigoma?
Unasemaje?
Eh, hujanisikia?
Afu naomba ujiheshimu. Sawa? Sio kila mtu akuongelea maneno yako machafu machafu. Mimi sio kama watu wa mtaani hapa. Uko sawa sawa kweli wewe?
Mimi niko sawa. Ila wewe mtoto wa kiume hauko sawa. Kazi kutwa umbea kuzunguka. Kilichokufanya umfuate ule bonge ule tipwa tipwa kwenda kumwambia mambo yangu yanakuhusu nini? Eti yo achana na posa. Na kilichofanya umwambie mdogo wako. Sasa kwa taarifa yako, wale wakiwa kwenye anga zangu yote wanayalopoka wanabuka tu, watoto wa kiume yanawatoka.
Narudia tena kukusisitiza, chunga mdomo wako.
Tena siku ukijichanganya mbwa wewe, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mashuhuri. Facebook unajulikana, Twitter mama nipo, kote huko unapajua wewe. Kwa hiyo siku baba ukijilengesha, kazi unayo.
Yaani unanitishia mimi? Nakuuliza, unanitishia mimi? Utanifanya nini wewe?
Sasa wewe huo umbea huo ambao umeufikisha utawapa nilichowapa mimi?
Wewe nitakuzibua, mimi sio kama shenzeziwa.
Baba unachelewa. Piga. Hujui kama mimi mtoto wa Mama Samia? Mimi ndo posa baba, nitakufinyia kwa ndani kenge wewe. Unaniona nsikia, piga uone.
Sasa waambie wale kutuma hapa umeshindwa. Wewe pepo wewe.
Tena mi pepo haswa, siku ukijichanganya mbwa wewe, muone kwanza.
Nikikuuliza.